Karibu sana katika Sabato ya leo. Tuko na furaha kwa sababu Mungu amekuwa mwema na mkarimu kwetu katika siku ambazo zimepita kule nyuma. Ilimpendeza yeye Mungu ya kwamba msimu kama huu tuwe tunapata nafasi ya kutumia mbinu kama hii ili ya kwamba tuweze kufikisha ujumbe wake kwa watoto wake kulingana na jinsi ya vile ambavyo yeye mwenyewe amepangilia. Tumekuwa katika kusikia mambo na mahubiri mengi ya faraja, ya kupeana matumaini kwa hali vile ilivyo, lakini leo imetupendeza ya kwamba tuweze kuzingatia jambo ambalo kidogo kwangu mimi litakuwa tofauti. Katika Sabato ya leo ningependa tuangalie fungu kuu katika kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 28. Na topic yangu ya mchana wa leo inasema Faith Amid the Storm. Na fungu ambalo nimesoma, ambalo nimesema ya Mathayo 14 mstari wa 28 inasema, Then Peter said, Lord, if it is you, then tell me to come to you on the water. Wacha tuombe. Uishie juu Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru kwa sababu ya siku ya leo ambayo umetuandalia tuweze kusikia neno lako. Tunapolipitia, hebu uweze kutubariki katika Kristo Yesu, tumeomba tukiwa tumeamini. Amen. Fungu hili ni fungu zuri sana ambalo ninalipenda sana. Ni fungu ambalo linazungumzia siku moja wakati ambapo Yesu alikuwa ameshakuwa na mkutano mkubwa sana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 14 ukianzia mstari wa 14 hadi 36, kuna kisa kizuri sana hapo. Yesu alipotoka pale juu akakuja pale katika jangwa, akapata watu wengi sana wanamngojea ili kwamba awahudumie. Na alipofika pale akapata watu wengi sana wanaohitaji huduma yao. Biblia inasema na Yesu akawaonea huruma. Na Yesu alipokwisha kuwaonea huruma, akawatibu, akawaponya, akakutana na mahitaji yao. Hiyo ni katika mstari wa 14, mstari wa 15. Mafundisho na Yesu kutenda mambo mazuri yakachukua muda mrefu. Tangia saa zile alipotoka juu akateremka chini akapata watu wanamgoja wahudumie, hadi sasa imefika masaa ya jioni. Kukawa na hali ambayo ni ya wasiwasi kwa wanafunzi wa Yesu. Unajua mambo mengine yanalinganishwa na mambo ambayo yanatokelezea katika dunia ya leo. Juzi juzi hapo ilikuwa ikikaribia saa 1, watu wote wako na wasiwasi. Wanashindwa watakula nini, wakiwa mbali wanashindwa itakuwaje, kwa sababu baada ya saa 1 maduka yatafungwa, safari itakuwa ngumu na mambo itakuwa si rahisi. Wanafunzi wa Yesu na akili kama ya kafyu ambao tulikuwa nao juzi, wakamwendea Yesu, wakamwambia Yesu, sasa ni jioni na hapa ni desert, hapa tuko ni jangwa, na hapa mahali tuko hakuna mahali watu wanunua chakula. Acha watu waende nyumbani wakanunue chakula, wamama wakanunulia wazee wao na watoto wao chakula. Masaa imeenda sana. Yesu akasikia mlio ya wanafunzi wake. Katika mstari wa 16 Yesu anawaambia wanafunzi wake, hiyo sio ndio jambo ambalo linastahili. It is not necessarily important that we release people to go and buy food. Do this, feed them. Yesu akamwambia, walisheni watu. Tutawalishaje watu? Tuko katika jangwa, ni jioni, hawa watu ni wengi, tutawalishaje? Jambo hili likasumbua wanafunzi wa Yesu. Wakamwendea Yesu akamwambia Yesu, unasema tulishe watu, tuko na samaki 2 na mikate 5, itawezekanaje? Yesu akasema leteni. Zikaletwa. Biblia inasema, nikienda kwa haraka kidogo, Yesu akabariki. Alipobariki akavunja-vunja mikate vipande vipande, akapanga watu, watu wakakaa chini wote, watu wote wakapewa chakula. Biblia inasema hivi, watu waliopewa chakula ni watu 5,000, wanaume wakihesabiwa, wanawake haisemekani walihesabiwa, watoto haisemekani walihesabiwa, lakini waliohesabiwa wanaume 5,000. Wakakula chakula wakashiba mpaka wakasaza, mpaka mabaki yaliyobaki huku na kule yakatoshea debe zingine 2. Yesu akaona watu wote wameshiba na watu wote wako sawa. Biblia inasema hivi, alipoona hivyo akaambia wanafunzi, sasa nyinyi pandeni chombo, endeleeni na safari. Yesu akawa katika shughuli ya kurelease watu warudi kule walikotoka kwa vijiji wakiwa wameshiba. Baada ya wao kwenda na wanafunzi kwenda, Yesu akabaki. Biblia inasema akapanda mlima akaenda kuomba. Wanafunzi wanaenda, wale watu wote waliokuja waliokuwa na haja wanaenda. Yesu amebaki sasa, anapanda pale peke yake kuomba Mungu wake aliye juu mbinguni, ambaye ni baba yake, akimshukuru kwa makubwa ambayo ametenda katika ile siku. Biblia inasema hivi katika mstari wa 25, Mathayo ni 14. Sasa inaelekea, lakini kabla ya hapo wacha tuende 23. Watu wakishaenda, wanafunzi wakiwa wametembea, wakaenda wakaenda wakaenda, wakiwa katika ile chombo wameenda. Biblia inasema bahari ikaleta shida. Yesu ako juu, watu wameenda, wanafunzi wako ndani ya bahari, na wakiwa ndani ya bahari pale ndani, bahari imeleta fujo, na Yesu ako pale juu bado anaomba. Biblia inasema Yesu alipoteremka, na sasa ni saa 10 inaelekea asubuhi, wale watu wakiwa katika mashaka, wamekwama ndani ya ile chombo. Unajua ukikwama ndani ya chombo, ndani ya bahari, you have no alternative. Your salvation is based on nothing else other than that chombo. You cannot come out of it. You cannot shake yourself inside there. You have to confine yourself within the boat for your safety. Anything depends on nothing other than wewe kukaa tulivu katika ile chombo, licha ya changamoto ambayo inapatikana ndani. Saa 10 ilipofika, Yesu ameteremka. Yesu akatembea juu ya maji akielekea kule kuliko chombo na wanafunzi wake. Hapa ndipo tunapata anapotembea, Biblia inasema wanafunzi wake wakamwona, wakachanganyikiwa, kwani walidhani ni pepo. Lakini Yesu alipoona vile ambavyo wamestuka, akawaambia, sikiza, tulieni, ni mimi, wacheni kuwa na hofu. Petero akasikia sauti inayosema ya kwamba ni mimi, msiwe na hofu. Petero aliposikia kwamba ni Yesu anaongea, Petero akasema maneno ambayo ndio nataka kuzingatia katika muda mchache sana, alafu tuweze kumalizia. Petero akasema mambo haya. Petero akasema, Lord, if it is you, then tell me to come to you on the water. Aliposikia sauti ikisema ya kwamba ni mimi, msihofu, Petero akasema, Yesu, kama ni wewe, niambie hata na mimi nije kwako nikitembea juu ya maji. But Jesus said, it's okay. Kuja. Mara moja Petero hakujali ya kwamba atakanyagaje maji. Petero hakujali itakuwaje nikitoka katika hili chombo. Biblia inasema mara moja Petero yeye akaamua kuamka kwenda sehemu ile ingine ya chombo, kutoka ndani ya chombo na kuanza kutembea. Nazungumza juu ya kuwa na imani amid the storm. Wakati mwingine wapendwa, mambo yanakuwa mabaya, wakati mwingine mambo yanakuwa mazito, wakati mwingine mambo yanatisha, wakati mwingine watu wanalia, wakati mwingine wana hofu nyingi, lakini mtu anaposikia sauti ya Yesu na agundua kwamba huyu ni Yesu anayeongea, imani inaweza ikamsukuma kutekeleza mambo ambayo kwa hakika yalikuwa ni kama hayawezekani. Mpaka leo haijulikani where did Peter get this courage of saying that, Lord, let me come to you on water. Ni jambo ambalo si la kawaida. Imani, wapendwa, inaweza sukuma mtu afanye jambo ambalo si la kawaida. Kwa imani vitu vingi vimetendeka, wapendwa. Tumekuwa katika hali ambayo sio sawa, tukilia sana, lakini kwa imani, kutokana na maombi ya watu wa Mungu, mpaka leo kwa imani Mahali ambapo tuko. Petero alipoanza kutembea, Biblia inasema he looked around at the high waves, he was terrified and began to sink. And then he cried again, "Lord, save me." Wapendwa, wanasema hivi, kwa imani mambo makubwa na mambo mazito ambayo yangekuwa ni kana kwamba hayawezekani, mara mingi yamewezekana. Kwa imani, wapendwa, tukiomba Mungu wetu aishiye juu mbinguni, hivi karibuni mambo yatakuwa sawa. Imani ninayozungumzia, wanasema ya kwamba inatokana na kusikia, na sio kusikia tu, bali kusikia neno la Mungu. Faith comes by hearing, and it comes by hearing the word of God. Peter heard the word of God and got the confidence that everything is possible. My dear friends, this afternoon I want to say this. Faith comes by hearing, and it comes by hearing the word of God. When Peter heard that it is Jesus who is speaking, he said, "Lord, let me come to you on water." Hata na sisi pia, this same God has spoken to us in very many different occasions, telling us great and wonderful things ambazo kama tu tungesikia na kuzingatia, hata sisi katika bahari we could get the confidence to soldier on with a lot of courage and with a lot of confidence that by the grace of God through His word and through the faith that we have, we can make it. All will be well. Katika kitabu cha Joshua 1 mstari wa 9, licha ya mambo magumu ambayo ilipata wana wa Israeli, Mungu akaongea na wao akawaambia ya kwamba be strong and be of good courage. My advice number one, according to the promises that God has given us, is that in each and every circumstance we need to be strong and we need to be courageous. Wapendwa, kuna jamaa ambaye siku moja alihubiri jambo ambalo nalikumbuka mpaka leo. Tunaangaliwa wakati dunia inavyokuwa vile ambavyo ilivyo saa hii, na akasema hivi, kiongozi akikimbia anaowaongoza wanatembea haraka. Kiongozi akitembea haraka, anaowaongoza wanatembea polepole. Kiongozi akitembea polepole, anaowaongoza wanasimama, na kiongozi anaposimama, anaowaongoza wanakaa. Kiongozi akikaa, wale anaoongoza wanalala, lakini kiongozi akilala, anaoongoza wote wamekufa. Listen, my dear friends, amid calamity, amid a pandemic like this that we have today, you and me, the world is watching over us, who call upon the name of the Lord every now and again. Tunafaa tuwe wajasiri na tunafaa tusiweze kuogopa, ndiposa tuweze kuleta mwelekeo kwa wale watu wengine wote ambao wako pale nyuma. Isaya 40 mstari wa 4 na 5 inasema hivi, every valley shall be exalted and every mountain brought low. He says this, and every crooked places shall be made straight, and the rough places will be made smooth. In just a little while, my dear friends, every valley shall be exalted. In just a little while, regardless of what we are passing through, the Bible says that every mountain and hill will be brought low. Amid what we are passing through, each and every rough places in our life shall be made to be so smooth. That's what the book of Isaiah tells us. I also like something in the book of Deuteronomy chapter 31 verse 8 that says that the Lord will go before us. He will be with us. He will not forsake us. No. And because of this, we need not to fear. God, our Father who lives in heaven, who created us, who loves us, went friends ahead of us. You know what? People are really asking themselves, now that Corona has come and it has killed the whites to that extent. If you hear America, hey, people have died. If you hear China, it's like the world is over. If you hear those places of the European countries, you wonder, how about when it comes to us? Well, and it was believed it's like Africans, we shall die like no any other continent within the world. But friends, listen. The Bible says in the book of Deuteronomy chapter 31 verse 8, that the Lord will go before us. God, our God, went before us. Before it came to Kenya, before it came to Tanzania, before it went to Uganda, before it went to Africans, friends, God had gone before us. Yes, He says this God is going to be with us. We've seen his hands. Even today, he is with us. If it were not for God being with us, we would all be finished. He says this, we need not to fear, for he will not forsake us. What are good lessons that we need to get from our God who lives in heaven? Faith is hearing the word of God with a spiritual understanding. Because of it, we come to believe things that have never been believed, things that have never been thought of, things that have never been seen, things that have never even been thought of. My dear friends, I want to say this. Faith is hearing the word of God with a spiritual understanding. Wacha sisi zote tuna this spiritual understanding. Wacha tuombe Mungu kwa bidii, wacha tuombe Mungu kwa kweli, wacha tuombe Mungu kwa roho, ili asikie maombi yetu na kwa imani ambayo inatokana na kusikia neno lake, mambo yawe shwari katika dunia hii, ili mambo yote yaendelee, watoto waende shule, biashara zisimame, na watu wote waseme ya kwamba Mungu kweli, ahadi zako ni za ukweli. Faith drives away fear and brings about courage. I had said earlier, it is difficult to understand how a man in two legs could decide to make an option of coming out of the boat to walk on water just because Jesus has said something, that it is me, do not be afraid. The same Jesus who said that is saying even today, when we are amid this storm and we are in the boat, that listen, it is me, come over to me. Christ is calling us to go to him. Every time of the day, in every situation, in every circumstance, He is calling us to go to Him. And by faith, it is possible. Faith helps one to give God the first priority. In very many incidences in the Bible, we have people who gave God the first priority. In this calamity, in this pandemic, let us give God the first priority. And we are sure and confident that we will be victors if we give God the first priority. Very many people in the Bible gave God the priority and surely they succeeded. Joseph, the son of Jacob, gave priority number one to God. And this is why in everything, even when he's caught in a problem, when the woman takes the cloth, Joseph says, how can I do this to my God and to my boss? First priority, let us give to God. Even in this calamity, friends, and it's going to get hold of us. Shadrach, Meshach, and Abednego, yes, the calamity was there. They were facing a problem that was ahead of them. And all of us know this problem. But they're saying this, God first. He's going to do the best. But even if he does not, we believe and give him the first priority. I don't know what to say about Abraham. I don't know what to say about Abraham. The only child that they got, having stayed for a long time without a child, God is saying, this child is what I want. And listen, Abraham is moving, and then Abraham is there. This gentleman ready to sacrifice his only son because God has said, giving God first priority in our life. God is telling this same Abraham that Abraham, come out of this land, go to the land that I'll show you. He does not ask, where will I get water? Where will I get food? Where will I get a job? How will life be with me? He knows one thing, that God is alive and God is the one to be given the first priority. And so he does, and things move on. Friends, wherever we are, let us give God the first priority and everything shall be well. Even as I finish, I want to say this. There is a connection between man and the power of the Son of God. If you have faith in God, this faith brings a connection between you, yourself, and God. This is why when that bleeding woman goes to Jesus and then he touches the cloth, Jesus says there is power that has come out of me. That connectivity of the faith of this woman was in a position to make this woman able to drive power from Jesus. This connectivity lies even with us today. Friends, if you have faith in God, God through the power that He has given His Son, we can overcome. The faith that we have, friends, carries the solution to the problems and challenges that we face at different circumstances. We have problems, we suffer, we become sick, we become hungry, no employment. But listen, friends, faith has the solution to those problems.
Problem that we have. Let us have faith in God amid this pandemic, and we are going to succeed. Faith, friends, does a lot. Faith answers the prayers. Everyone who went to Jesus for a purpose of healing or any problem, he referred him or her to his or her faith. Faith is the only substance that keeps us moving, even amid the situations that are seen to be terrible. Faith is what holds our salvation. Even when Christ comes back, it is the faith that we have that we shall be saved. Ndio anaambia wale wanawake 10, imani ndio mafuta. Kama tuna imani hatuna mafuta. Kama tuna mafuta hakuna mahali tunaenda. Kama tuko na imani, wapendwa, tuko salama ndani ya Yesu. Faith is the secret and the only means of our salvation. Hakuna kitu chochote ambacho tunafanya ili kwamba tuweze kuokolewa. Hakuna kitu tunafanya ili tuweze kuokoka katika hali yoyote ile ambayo tunakumbana nayo isipokuwa imani. Na ndio Biblia inamaliza kusema hivi ya kwamba si kwa matendo yetu sisi mtu asije akajisifu, bali ni kwa njia ya imani, ni kipawa tu cha Mungu kwetu sisi. Friend, let us continue having faith in God who has brought us this far. We didn't know that it could be this way. We didn't know that we could be alive today. We didn't know that we could still be finding something to eat today. We couldn't know that we could still be traveling today. By now, according to the picture that we had, we were to be seeing a lot of graves. People died out of COVID and they are buried every now and again, and it's like everybody's dead. But look, friends, up to date, we are where we are. Philippians 1:6 says, be confident of this, everything that he who began the good work in us will complete it. Will not surrender until the day of Jesus Christ. Our God started a good work of seeing into it that we are alive amid the pandemic, of seeing into it that our people are not all getting to the hospital, of seeing into it that all people are not going without food, of seeing into it that all people are not in trouble. This same God who has done this good work will have to complete it last. 1 Corinthians 15:57 says, thanks be to God who gives us victory through our Lord Jesus Christ. Let us give thanks to God. He's going to give us victory over everything that is taking place in this world through his Son, Jesus Christ, who died on the cross for the sake of our sins. Friends, let us have faith. Let us have faith. Let us have faith. Let us have faith in Jesus that all shall be well, because he has promised that he will do everything possible for us. We need just to be faithful. We need just to be courageous. We need not to fear. Everything is well. In just a little while we will sing the song that has always been sung, that with Jesus in the vessel, we can smile under the storm. This one can only happen if we have faith in God. Let us pray. Most gracious Father in heaven, thank you very much for this Sabbath. Thank you for your word. Thank you. Because, Lord, you need us to have faith in you. For by having faith, everything, even that which is seen to be impossible, is possible. With this faith, Lord, things will turn to be normal. Everything will happen as it used to happen. And Lord, through this faith, we believe that by then we will say that God, Father, let thy good will be done now and forevermore. In Jesus' name I pray and believe. Amen. Thank you very much. God bless us. Until next time, barikiwe sana.